Amekuja sasa amewekwa huku ndani since Saturday usiku. Sasa matibabu tumefuata kama familia, hakuna matibabu amepewa, he's been given painkillers. Then on today he was supposed to visit theater. Early morning then theater has been cancelled. Then tunaambiwa anarudishwa cell na tayari ako mgonjwa.
Teremsha hivi.
Wapi?
CEO huko ndani.
Si alikubali.
Amesema tufanyie press conference.
Haezi inua mguu, is paralyzed from on Saturday. He has not been attended. Then he's been taken back to cell. How?
Mi kwa majina yangu ni Cecilia Nyambura Gishimo. Mwenye amelazwa huku ni brother yangu Samuel Kiratu. Sasa sisi tuliitiwa kama ako amelazwa OC, si tukakuja tukapata alishutiwa Sunday usiku, Saturday usiku ikikucha asubuhi. Sasa tukaambiwa ameletwa huku ndio aweze kutolewa bullet. Tukakaa kutoka hiyo Sunday, tukakuja tukaambiwa tulipe tumpeleke x-ray, tulete CT nini? CT scan. Na tukaenda tukalipa na tukaleta. Kuleta ikasemekana result haitatoka hiyo siku, itatoka on Monday. Si tukagojea Monday. Na wakati tulikuwa tunatoka tulikuwa tumeambiwa anaweza tolewa hata usiku, asubuhi tu utapata ametolewa, ati daktari atapatikana usiku. Asubuhi Monday tukapata hajatolewa. Tukashida na yeye hiyo the whole day ya Monday. Ndio tukaambiwa atatolewa leo sasa. Na tukakonfirmiwa kutoka saa 6 ya usiku tusimpee chakula yoyote. Juu asubuhi anaingia theater. Asubuhi mwenye tuliacha alale tukampigia simu. Akatuambia already ameanza kuletewa maguo ya kuingia theater na akawekwa hata namba ya kuingia theater. Dakika kidogo tukapigiwa simu ati hiyo theater imekansuriwa. Kuambiwa imekansuriwa ndio tukakuja. Kukuja tukaambiwa tena amedischargiwa. Sasa tukashangaa amedischargiwa na alikuwa ingia theater. Sasa sababu ya kufanya hakutolewa hakuingia theater ndio hatujaelewa sisi kama familia. Kukaa tukaambiwa tuende tuchukue bill ndio tulipe, ndio tupewe clearance atoke. Kupewa bill ndio tukafikiria, tukajiuliza juu tunapewa bill tulipe atoke. Akitoka ako mikononi mwa nani juu ako na askari, ako na ulinzi hata akiwa OC. Sasa tukaona akitoka atapelekwa, atarudishwa cell na huyu mtu hajatolewa, hajatibiwa na alikuwa ameletwa atibiwe. Sasa kujaribu kuuliza maswali hawatujibu. Hiyo ndio sababu imefanya tulete shida. Tunaona vile tulikataa kulipa, wenyewe walishukua hiyo bill na wakaenda wakalipa. Sasa walikuwa wamekuja kumchukua. Polisi wenyewe ndio walilipa. Sasa vile sisi tulikataa, wakasema mmekataa. Tukawaambia si kukataa. Hata kama sasa hatuna pesa, tunaweza tafuta pesa kama tumejulishwa chenye kinaendelea. Na tujue mgonjwa juu hajatibiwa, anatolewa hosi aende wapi? Juu kama mgonjwa ameletwa huku atibiwe na hajatibiwa, anarudishwa cell akakae aje? Si hiyo ni kumuua? Kukaa akaona huyu mtu amekuja na ameanza kumchapa. Yeye kama mtu alifikiria ni Mikola. Sasa akaanza kukabiliana na yeye. Vile watu walianza kukuja ndio akajisema yeye ni polisi kulingana na vile mgonjwa anaelezea. Anasema Wamasai walikuwa wamekaa huko kando, lakini huyu amefika kwake ako peke yake. Alianza kumchapa. Sasa ile hali ya kujichunga mwenyewe na ajui huyu ni nani, walianza kuchapana. Vile sasa huyu aliona watu wameanza kuingia ndio akasema mimi ni askari. Kusema ni askari ndio alitoa bunduki akamshoot. Kushutiwa ndio alikuja akashukuriwa na hao askari wengine wakamleta huku. Sasa shida yetu si ingine, hata kama alikuwa amekosea, wangengojea atibiwe, akitibiwa ndio wamchukue. Iko hapa kwa mguu ya left, hapa kwa joint.
Kwa waist. Hapa ilikuwa itolewa, walikuwa wamesema itatolewa. Sasa saa hii tunajaribu kuwauliza sababu ya kufanya haijatolewa, wanatuambia ati tubook clinic akuwe akikuja. Sasa shida ni moja, huyu mtu anarudishwa cell na ako na risasi kwa mguu, atakuwa analetwa aje nini na kuko atakaa aje? Na hata kutembea hawezi tembea, hata kumtoa walikuwa wamesukuma gari wamtoe hiyo kitanda, wamtoe na kitanda wamweke kwa gari. Sasa tulikuwa tunataka kujua anatolewa aende wapi na atakaa aje kama hajatibiwa akirudishwa sel. Si hatuna shida na kumshika kwao juu kama ako na makosa si hata angerudi kujibu ni mashtaka kama ametibiwa. Hiyo ndio shida yetu kama familia. Tunataka kujua amedischargiwa aje. Juu sisi tuliambiwa tulipe, amedischargiwa. Na tukiuliza kwa sababu gani amedischargiwa na hajatolewa ile kitu alikuwa anakuja kutolewa, hajatibiwa kutoka hiyo Sunday, anapewa tu painkiller. Sasa imefika amedischargiwa, ndio tulikuwa tunataka kujua kwa nini amedischargiwa, kwa nini anarudishwa cell kama hajatibiwa. Sisi watu wetu, watu wao tuko na haki ya kujua kwa nini.
Mimi naitwa Paul Kiratu na hii kijana ni mtoto ya dada yangu, na niliitwa nyumbani kama huyu kijana amepigwa risasi Jumamosi usiku. Singeweza kuja usiku, nilikuja Monday, Sunday asubuhi, na nikifuatilia sana nasikia askari wenyewe ndio walimpiga. Walikuja, walipokuja akaona hapa iko na danger, yeah. Alipoona kuna danger ndio akajaribu kutaka kujua ni nani huyu na ako na nguo ya raia, yeah. Ndio hapo wakashikana kidogo, kushikana kidogo ndio mob walipokuja, watu wengi walikuja wa mob. Alipokuja ndio askari akarudi akasema, akaona watu wamekuwa wengi, akasema mimi ni askari. Basi watu mob wakawachana, ndio wakamchukua. Huyu kijana anafanya kazi ya Uber, ya taxi na si mwizi, hana record ya wizi hata moja, eh. Sisi tunajua yeye ni mzuri. Kama kuna makosa ingine ile sisi hatujui iko, hatuwezi kata na hatuwezi kusema hana makosa, kwa sababu kama ana makosa ingine ya kando hatuwezi kujua. Tunataka akitoka hapa awe ametibiwa, asiende na risasi kwa station. Sababu akienda na risasi kwa station anaenda kufanya nini? Atalala namna gani? Atalala wapi? Amepigwa risasi upande ya left hapa kwa joint hii ya hapa ya mguu, na huyo askari alimgonga kichwa na rungu ya Maasai. Alichukua rungu ya Maasai na akampiga kichwa, ndio huyo akabaki unconscious. Ni askari wa hapa Dandora. Hawa wanasema ana kesi, na tukiwauliza hawataki kutuambia ni kesi gani.